Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 6 2021, tafakari yako inaletwa kwako na Shemasi Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika Injili ya leo tunaalikwa kuwapenda adui zetu, pia kuwaombea wale wote wanaotuudhi. Si jambo rahisi kwa kuwapenda na kuwaombea maadui zetu ama wale wote ambao wanatuudhi, kwa sababu katika akili zetu za kibinadamu hatuwezi tukaishi neno hilo, ila kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu tunaweza tukaishi na tunaweza tukaeneza amani kwa watu wote, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 12 aya ya 18. Tunaalikwa kusambaza amani kwa watu wote, tunaalikwa kuwapenda watu wote. Hivyo katika maisha yetu, licha ya changamoto ambazo tunazipitia, hasa katika magomvi mbalimbali, katika chuki ndipo tunatengeneza uadui kati yetu sisi, katika familia zetu, katika jamii zetu na katika sehemu zetu za kazi pamoja na utume. Tunapokuwa tuna chuki, tunapokuwa tuna hasira juu ya mtu fulani, tunapokuwa hatuna maelewano katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi, ndipo tunatengeneza uadui na ndipo tunapoteza upendo wa Mwenyezi Mungu kwa kuwachukia na kutojali kuwaombea ili awe na afya njema, awe na maendeleo mazuri, ama awe na maendeleo yoyote, yawe ya kiroho ama ya kimwili. Hivyo basi Bwana Yesu anatualika leo tuweze kuwapenda maadui zetu, tuweze kuwaombea maadui zetu, kwa sababu yeye huwanyeshea mvua wema wenye haki na wasio haki, pia huwaangazia jua wema na wabaya. Hivyo anataka kutufundisha kwamba sisi sote tu wakamilifu kama tukifuata mafundisho na maagizo yake, hasa tukizishika amri za Mungu, pia amri za kanisa, na kusoma neno lake na kuweza kuishi kulingana na neno hilo. Hivyo basi katika siku hii ya leo tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwapenda kweli adui zetu, tuweze kuwaombea maadui zetu ama wanaotuudhi, ili tuweze kuwa wana wa Mungu. Na katika hilo anatukumbusha pia tunapokuwa tunafanya kama Mafarisayo wanavyofanya ama watoza ushuru wanavyofanya, hivyo daima tudumu katika neema ya kuombeana sisi kwa sisi, ya kujaliana sisi kwa sisi, hasa katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi. Mara nyingi watu wanashindwa kufanya maendeleo kazini ama katika utume wao ni kwa sababu tu mmoja anamuonea wivu mwenzake. Katika wivu mtu anapata hasira, katika hasira mtu anapata chuki, na katika chuki mambo mengine yote hayaendi. Unakosa maendeleo ya kiroho, unakosa maendeleo ya kimwili, na unashindwa kutekeleza kazi zako ama utume wako sehemu ambayo upo ambapo unafanyia utume wako ama kazi zako. Tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu Tuweze kuishi neno hili la kuwapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi ili tuweze kuwa wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.